واستنى بسنتهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tunamalizia ashubhatu alkhamisa, tunamalizia shubha ya tano ambayo inaletwa ni ahlul bid'a wal ahwa katika kujuzisha kwao sherehe ambazo kwamba ni za uzushi. Qala الشيخ عبد الله بن عبد العزيز بن أحمد التويجري رحمه الله تعالى في كتابه البدع الحولية kwenye ukurasa wa 173، qala ash-shubhatu al-khamisa, shubha ya tano. Wa min ash-shubhi allati istanada ilayha al-qailuna bil-ihtifal bil-mawlid an-nabawi, miongoni mwa shubha ambazo wanazitegemea wale wenye kusema kwamba inajuzu watu kusherehekea maulidi ya Mtume, qauluhum, ni kauli yao wanaposema inna alfaraha bihi sallallahu alayhi wasallam matlubun, hakika jambo la watu kufurahi kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni jambo latakikana, biamri alquran, tena tumeamrishwa ni Qur'ani ndiyo iliyotuambia hivyo, tufurahi kwa ajili ya kuzaliwa Mtume. Min qawlihi ta'ala, kuanzia kauli yake Allah mtukufu aliposema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila ya Allah na rahma yake, kwa hilo basi watu wafurahi. Naona fallahu amarana an nafraha birrahma, kwa hiyo Allah alituamrisha tufurahi kwa sababu ya rehma. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam a'zamu rahma, na mtume sala na salamu zimwendee ndiyo rehma kubwa iliyoletwa kwetu ni Allah. Qala ta'ala, wa dalili kwa dalili hii amesema Allah mtukufu, wama arsalnaka illa rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatuja kutuma isipokuwa wewe ni rehma kwa walimwengu wote. Kwa ukiangalia aya ya kwanza imesema kwa fadhila ya Allah na rehema zake watu wa furaha. Aya ya pili inasema Allah amemtuma Mtume Muhammad ni rehema. Kwa hiyo kwa ushahidi huu wa hiyo Qur'ani tumeambiwa tufurahi. Kwa hiyo tufurahi, mbona makataa mna nini nyinyi? Hamtaki watu wafurahi? Au ni kwamba hampendi mtume nyinyi ndio maana? Unaona, zikaletwa tuhuma nyingi kweli kweli. Aljawab an hadhihi shubha, jawabu la shubha hii, anna alistidlala bihadhihi alaya, ni kwamba kutoa dalili kwa aya hii ala mashru'iyyati alihtifali bilmaulid an-nabawi, kwamba kwa aya hii ndio inasimika huo sheria wa kusherehekea watu maulidi ya Mtume, min qabili hamli kalami llahi ta'ala ala ma lam yahmilu alayhi salaf, ni katika huo upande wa kuyabeba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufahamu mbaya, ufahamu ambao hawajaubeba salafu salih, wema waliotangulia. Walikuwa ufahamu huu hawaufahamu. Waduau ila al-amali bihi ala ghairi alwajhi allati madaw alayhi, lakini pia ni kuwaita watu kufanyia kazi hili kwa sura ambayo as-salafu salih hawaja kwenda nayo, hata waijui. Kama mnavyofahamu kwamba sherehe za kusherehekea maulidi zilianza Mwaka 362 Hijiria, baada ya kufa Mtume ikapita miaka 300, na nyinyi mwafahamu miaka 100 ni karne moja. Kwa hiyo karibuni karne 3.5 zilipita, hakuna kitu kinaitwa kusherehekea mazazi ya Mtume, hakuna. Unaona? Kwa inakuwaje na hizi aya zilikuwepo? Au hawa waliokuja nyuma ndio wanaofahamu zaidi hii Qur'ani kushinda wale waliotangulia, Mtume na masahaba na matabi'in na tabi'i tabi'in. Wa hadha al-amru la yaliq, kwa hiyo hili ni jambo haliendani na makamu ilivyo. Lima bayanahu Shatibi rahimahullah ta'ala, kwa yale maneno aliyobainisha al-Imam Shatibi al-Andalusi al-Ghirnati rahimahullah ta'ala fi kitabihi, katika kitabu chake Al-Adillatu Ash-Shar'iyya min al-Muwafaqat, asema rahimahullah ta'ala, wa huwa anna al-wajha alladhi lam yathbut 'an as-salaf as-salih al-amal bin-nafs alayhi. Asema kufanyia kazi aya hii kwamba ndiyo dalili ya kwamba watu washerehekee maulidi kwa kupitia aya hii ni sura ambayo hawajaifanyia kazi salafu salih. Hiyo ni sura ambayo hawajaifanyia kazi as-salafu salih, lam yathbut an as-salaf salih, hilo halijathibiti kutoka kwa wema waliotangulia, al-amal bin nafs alayhi, kwamba hii dalili kufanyiwa kazi kwenye hilo hapo. Idhan la yuqbalu mimman ba'dahum da'wa dilalata an-nafs alayhi, kwa hivyo haitokubalika kwa watu wanaokuja nyuma huko kudai kwamba hiyo ni dalili katika hilo hapo. Qala, asema idh law kana dalilan alayhi, kwa sababu ingelikuwa hii ndiyo ni dalili ya kitu hicho, lam ya'zub an fahmi sahaba, lisingeshindikana lisifahamike kwenye ufahamu wa masahaba watabiina na matabiina, thumma yafahamu haula, kisha eti waliwafahamu hao waliokuja nyuma kwa kuchelewa, ambao wengi wao nawakuta wao na swala wao na dini mbali mbali, bali muda mwingine unakuta zetu limesimama hapo, wanasubiri watu watoke msikitini ndo ngoma ziendelee. Hamna kitu shekhe, hamna kitu. Unaona? Thumma qala, kisha akasema, kuna maneno mengi hapa ninayaacha kidogo kwa kuchunga wakati. Thumma qala, katika kipengele ba al-Imam Suwaiti akitoa dalili nyingine kwamba bado hii aya si ushahidi wa ihtifalu bil maulid, asema anna kibara almufassirin, wale watu wakubwa wa tafsiri kama vile tafsir al-Qurtubi, tafsir al-Tabari, tafsir Ibn Kathir, Maalim al-Tanzil, tafsiri nyingi ambazo Qur'ani imetafsiriwa hii ni maulama. Kwa hiyo wale watu wakubwa waliofasiri Qur'ani, qad fassaru hadhihi al-ayati al-karima, walifasiri aya hii, walam yakun fi tafsirihim, na wala haikuwa katika tafsiri yao anna al-maqsuda birrahma fi hadhihi al-aya, kwamba makusudio ya rehma katika aya hii Rasulullah, kwamba eti ni mtume wa Allah. La, zipo baadhi ya aya zilizokuja kwamba mtume ni rehma, lakini sio aya hii. Mbona yagagamizwa hii aya ionekana kwamba rahma iliyotajwa kwenye aya hii ni mtume, wakati sio rahma iliyotajwa katika aya hii sio mtume. Watu watafute dalili nyingine, na hili ndio tatizo la kwamba mtu anajenga itikadi alafu ndipo atafuta dalili. Maana yake ni kwamba hata yeye anapopata tu bora pafanane fanane anakamata ili mradi atetee hoja yake. Unaona? Kwa wafasiri wanasema rahma iliyokuja kwenye aya hii sio mtume, wa innama almaqsud bilfadli warahma almaqru' bihima, bali kilichokusudiwa katika hizo fadhila na rehema ambazo watu watakana wafurahi, ma anasuhu alaya as-sabiqa li hadhihi alaya, ni kile Kilichomaanishwa ni aya iliyopita katika aya kabla ya aya hii, wa huwa qaulu Allahi ta'ala, nayo ni kauli ya Allah mtukufu aliposema, ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaatkum maw'idhatun min rabbikum, hakika yamekujieni nyie mawaidha kutoka kwa Mola wenu, wa shifa'un lima fi sudur, na ponyo ya yale magonjwa yaliyoko kwenye vifua, wa huda wa rahma, na huda na nini na rahma, lilmu'minin, mwongozo au uongofu na rehema kwa waumini. Kul, basi sema Muhammad, wewe sema, wewe Muhammad, wewe sema, uambie hawa watu wako, bifadlillahi, kwa fadhila ya Allah, wa birahmatihi, na kwa rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kwa hilo na wafurahi watu, huwa khairu mimma yajmaun, hilo ni bora kuliko hayo mambo wanaoyakusanya katika hutamu dunia, mafao ya kidunia. Qala Ibn Jarir at-Tabari, al-Imam at-Tabari, mfasiri wa kwanza, nitataja kama wawili au watatu au wanne inshallah, wafasiri tu, sijaonekana akasema rai yake hiyo. Hapa Ibn Jarir at-Tabari asema fi tafsirihi, katika tafsiri yake, alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, kauli iliyokuja katika kufasiri kauli ya Allah mtukufu, qul bifadlillahi wa birahmatihi, sema kwa fadhila ya Allah na rehema zake, fabidhalika falyafrahu, kwa hilo basi na wafurahi, huwa khairu mimma yajma'un, hilo ni bora kuliko hayo wanaoyakusanya. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far akasema, yaqulu ta'ala dhikra, anasema Allah mtukufu, linabiyihi Muhammad, kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul ya Muhammad, sema ewe Muhammad, lihaulai almukadhibina bika, uwaambie hao wanaokukadhibisha wewe, wa bima unzila ilaika min indi rabbik, na wanaokadhibisha yale yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, bifadlillah, kwa fadhila za Allah, ayuha nnas, enyi watu, alladhi tafaddala bihi alaykum, ambazo Allah alizifadhilisha kwenu, wa huwa alislam. Kauli ya kwanza, fadhila ya Allah kwenu ni alislam, asema nao ni Uislamu. Fabayyanahu lakum, akaubainisha vizuri kwenu nyinyi, wadaakum ilayhi, akakuiteni nyinyi kwenye huo Uislamu, wa birahmatihi, na kwa rehema yake, allati rahima bikum biha, ambayo amekuhurumieni kwayo nyinyi, faanzalaha ilaykum, akaiteremsha kwenu nyinyi, faallamakum ma lam takunu ta'lamun, akakufundisheni mambo ambayo mlikuwa hata hamyajui, min kitabihi, kutoka katika kitabu chake, fabasarakum biha maalima dini, akakufundisheni mambo muhimu katika dini yenu. Wadhalika, na hiyo rehema yenyewe Alquran. Si mimi nasema haya maneno, mimi nanukuu, sio rehema hapa anasema nini? Ni Qurani. Haya, huo ushahidi unaosema kwamba Allah akatuambia tufurahi kwa rehema, na rehema hapo ni Muhammad, ndio maana tufurahi. Ushahidi huo uko wapi? Man sabaqakum fi hadha albahr, nani kakutangulieni kwenye ufahamu huo kwamba rahma kwenye aya hiyo hapo ni Qur'an, ni Mtume Muhammad? Nani? Hakuna kitu kama hicho. Fabidhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Kwa hiyo Qur'an sio watu na wafurahi, hilo ni bora kuliko mambo yanayokusanywa ni baadhi ya watu. Yaqulu, asema fa inna alislam, hakika Uislamu, alladhi daahum ilayhi, ambao aliwalingania wao kwenye hilo, walquranu alladhi anzalahu alayhim, na Qur'ani ambayo ameiteremsha kwa wao, khairun, hivyo ni vitu bora, mimma yajmauna min hutami dunya wa kunuziha, kuliko yale wanayokusanya katika mafao ya kidunia na zile hazina zilizoko katika ardhi, katika madini na nini katika hii dunia. Huyo ni mfasiri wa kwanza. Maneno yake utayarudia kwenye tafsiri Ibn Jarir at-Tabari mjeledi wa 15 ukurasa wa 105. Rahma hapo si mtume, rahma ni Qur'ani.
Zimekuja aya nyingi, lakini zote zinaenda tofauti, hazitaji kwamba rahma ni mtume. Mfasiri wa pili al-Imam al-Qurtubi, huyo alikuwa ni nani? At-Tabari, ndio? Sasa hivi tunaenda kwenye Al-Qurtubi. Qala al-Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala fi al-Jami' li ahkam al-Quran, kwenye kitabu chake cha Qur'an kinachoitwa Al-Jami' li ahkam al-Quran, qawluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu aliposema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila ya Allah na rehema zake, kwa hilo basi na wafurahi. Qala Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu asema, wa Ibn Abbas, na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, fadlullahi, fadhila za Allah, al-Quran ni Quran. Nikuja besi besa, mwanzo alianza ni Uislamu, alafu akamaliza al-Quran, lakini huyo kaanza fadlullahi al-Quran, fadhila ya Allah ni Quran, wa rahmatuhu al-Islam, na rehema yake ni Uislamu. Umeelewa? Tunachokitafuta, je, wafasiri wamesema rehema kwenye aya hii ni mtume? Ili hii aya iweze kuwa ushahidi. Unaona? Lakini tunaona wafasiri wanasema hapana. Kwa unakuta hiki ni kitu watu walitafuta tafuta dalili gani tuikamate ili tujitetee nayo, wakanyakua hii aya kwa wakaiweka pale. Kwa unakuta mtu atoka mishipa ya shingo atetea kitu, ushahidi wake aya ni hii, tena aiongea kwa madaha kwelikweli. Nani amekutangulia katika hilo? Huko ndo tunakuita kuvurumisha. Tayeb, qala wa anhuma aidha, na imekuja kutoka kwa wao vile vile, fadlullahi alquran, fadila za Allah ni Quran, wa rahmatuhu, na rehema zake, an ja'alakum min ahlihi, ni kule kukujalieni nyinyi katika watu wa Quran. Wa an al-Hasan al-Basri, kutoka kwa al-Hasan al-Basri, wa Dhahhak, kadhalika al-Imam ad-Dhahhak, wa Mujahid, kadhalika al-Imam Mujahid, wa Qatada bin Di'ama as-Sudusi, fadlullahi al-iman. Mtafuta Muhammad hapa. Hao wote wanasema fadhila za Allah ni iman, wa rahmatuhu al-Quran, na rehema zake ni Quran, ala al-aks min al-qawl al-awwal, kinyume cha kauli ya kwanza. Waqala Imad ad-Din ibn Kathir, tafsir Ibn Kathir sasa tunaingia, ndio hawa tafsiri tunawategemea katika sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Qala al-Imad ad-Din ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anasema fi tafsiri, yaqulu Allah ta'ala mumtannan ala khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema akiwajulisha neema zake viumbe wake, bima anzalahu min alquran alazim, kwa yale aliyoyateremsha katika Qur'an tukufu, ala rasulihi alkarim, kwa mtume wake mtukufu. Ya ayuha nnas, enyi watu, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, bila shaka amekujieni nyinyi mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ai zajirun ala alfawahish, kitu kinachokukatazeni machafu. Qur'ani wa shifa'un lima fi sudur, ni ponyo ya yale yaliyoko katika vifua. Ai minashubahi wa shukuk, ikiwemo shubha na shaka mbalimbali. Wa huwa izalatu ma fiha min, wa huwa izalatu ma fiha, nao ni kuondosha yale yaliyoko ndani yake, min rijsi wa danas, ikiwemo uchafu na vile vile vitu vibaya. Wa huda wa rahma, na mwongozo, huda na rahma, ay yahsul bihi alhidayah wa rahma, kwa kitu hicho kunapatikana hidayah, mwongozo na rahma min Allah ta'ala, kutoka kwa Allah mtukufu.
Wa innama dhalika lilmu'minina bihi almusaddiqina almuqinina bima fihi, lakini hayo wanayapata wale waumini walioiamini, waliosadikisha, walio na yakini ya yale yaliyoko ndani yake. Kaqaulihi ta'ala, aya hii ni kama kauli ya Allah aliposema, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahma, tumeteremsha katika Qur'ani kitu ambacho ni ponyo na ni rehma. Nazungumzia rehma hapa, tuitafuta ni rehma, sio lilmu'minin, kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, lakini madhalim hawazidishi isipokuwa ni hasara. Wa qawluhu ta'ala, lakini pia aya hii ni kama kauli ya Allah aliposema, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, sema hii Qur'an kwa waumini ni mwongozo na ponyo. Wa qawluhu ta'ala, lakini pia aya hii ni kama kauli ya Allah aliposema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, sema kwa fadhila za Allah na rehema zake, kwa hilo basi watu na wafurahi, hilo ni bora kuliko hayo wanaoyakusanya. Ay bihadha alladhi jaahum min Allah, kwa hili ambalo alileta liliwajia wao kutoka kwa Allah, min alhuda, ikiwa uongofu wa dini alhaq, na dini ya haki, falyafrahu, basi watu na wafurahi, fa innahu aula bima yafrahuna bih, hilo ni bora kuliko hayo ambayo kwamba wanayafurahia. Bado hatujaona kwamba Muhammad ndiyo rehema. Qala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema fi tafsiri qawlihi ta'ala, katika kufasiri kauli ya Allah mtukufu, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu, sema kwa fadhila za Allah na rehema zake, kwa hilo na wafurahi, huwa khairu mimma yajma'un. Waqad darat aqwalu salaf, hakika zimezunguka kauli za salafu salih ala anna fadla Allahi wa rahmatihi, ala anna fadla Allahi wa rahmatahu, kwamba fadhila za Allah na rehema zake al-Islam wa sunna. Muhammad wapi? Ni Uislamu na sunna. Sitatafuta rehema ni nani? Ni Muhammad. Kwa sababu walioibandika aya hii kwenye ushahidi wa jambo hilo ni kwa sababu ya neno rahma. Lakini mbona wafasiri hawafasiri hivyo kwamba rehma hapo ni Muhammad? Hapana. Waqala Ibn Abd al-Hadi fi as-Sarim al-Munki fi ar-radd ala as-Subki, Ibn Abd al-Hadi naye akasema katika kitabu chake As-Sarim al-Munki, As-Sarim al-Munki fi ar-radd ala as-Subki, asema wala yajuzu ihdathu ta'wil fi aya, haijuzu mtu kujizushia tafsiri yake tu kwenye aya ili mradi iendane na yale matashi yake, hilo halijuzu. Wa fi sunna, lakini pia katika sunna pia hilo halijuzu, mtu kupeleka tafsiri yake ovyo ovyo ili iendane na ile jambo lake. Nitawapa mfano mmoja. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa, mara pakaja watu wamevaa nguo za ovyo ovyo, zimechafuka chafuka, miguu ina mavumbi, manywele yamechafuka changuka, wanaonyesha wazi katika miili yao na nini kwamba ni muhtaji, ni muhtajun, ni watu wahitaji, wanahitaji kusaidiwa. Mtume akajua kwamba hawa wanastahili kupewa sadaka, na wakati huo jambo la sadaka tayari lipo. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akasimama akawahamasisha watu kutoa sadaka ili wapewe wale watu. Kwa hiyo huku kuhamasisha kwake ikaitwa kuhuisha, kuhuisha sunna. Jamani, nani atakayetoa sadaka kwa ajili ya hawa watu? Watu kimya. Bwana mmoja akanyanyuka pap, kenda nyumbani. Alivyorudi akaja na kiroba fulani kimejaa tende, akakiangusha pale mbele ya Mtume. Alipokiangusha watu nao wote, kila mmoja aenda nyumbani, mwingine karudi na nguo, mwingine karudi na mkate, mwingine karudi na zabibu, mwingine kaja na tende, mwingine kaja na kile, mpaka ikawa virundi viwili. Hapa kuna kirundi cha nguo, hapa kuna kirundi cha vyakula. Mtume akatabasamu alayhi salatu wassalam, Akasema, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha la yunqasu min ujurihim shay. Atakayeanzisha, atakayehuisha katika Uislamu jambo zuri, sunna nzuri, anapata ujira wake. Anamaanisha yule wa kwanza alinyanyuka kwenda kuchukua kile chakula anapata ujira, na kila atakayemfuata naye pia anapata ujira wake, lakini tu hapunguziwi kila mtu ujira wake katika wale wanaofuata. So kwamba kisa kapewa yule, basi yeye naye atapunguza. Hapana. Sasa watu wa bid'a wakaichukua hadithi hiyo kwenye kuitolea ushahidi kwenye bid'a. Anasema Mtume akasema bwana, man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruha. Sasa hii ni sunna jama, na ile kule ni bid'a. Mbona mnatoa ushahidi na kitu sicho kabisa? Yani hii hadithi ingesema man ibtadaa fil islami bid'atan hasana, hapo sawa, lakini hadithi inasema man sanna fil islam, wanasema hiyo ni sunna nzuri. Maadamu ni katika dini, ukianza kitu kwenye dini inahesabika hiyo ni sunna nzuri. Sisi hatutaki sunna nzuri, tunataka bid'a nzuri, sio? Na Mtume akasema kullu bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu, wa kula dalalatin fi nar, na kila upotevu ni motoni. Nasema hapana, haiwezekani kama kila bid'a ni upotevu. Haya, tupe hadithi basi, man sanna fil islam sunnatan hasana. Hapo unajua katika mafuhumu mukhalafa, hapo anajifanya tu anajua sana usul fiqh. Haya mambo mawili shatani baina al-mashriq wal maghrib, hii ni bid'a na hii ni sunna. Wal bid'atu ضدها as-sunna was-sunna ضدها al-bid'a. Sunna kinyume chake ni bid'a, na bid'a kinyume chake ni sunna. Vitu viwili hivi haviwezi kukusanyika pamoja, kimoja kikiwepo kingine kitaondoka. Mtu wa bid'a hasa aliyepungua lazima aichukie sunna, na mtu wa sunna anayejitambua lazima aichukie bid'a. Ni vitu viwili havikai pamoja. Kwa hiyo huwezi kuwa wewe ni mtu wa bid'a alafu mtende na pia ni mtu wa sunna, hilo halipo, sababu haki ni moja. Al-Imam Subki, Al-Imam Ibn Abdul Hadi rahimahullah ta'ala asema wala yajuzu ihdathu ta'wil fi aya au fi sunna, haijuzu mtu kuleta tafsiri yake tu iliyomjia kwenye kichwa. Na hapo ndo unajua unafahamu kwa nini tunawaambia watu wapate kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliopita, kwa sababu hizi fahamu zetu hizi ambazo zina mapungufu mengi, ndio mkuta mtu anafanya mambo ambayo kwamba sivyo vile inavyotakikana, lakini ufahamu wake ndio unampeleka huko. Unaona, lam yakun ala ahdi salaf, mtu asilete ufahamu ambao haujatambulika zama za salafu salih, wala arafuhu, wala hawajaujua. Tukiangalia wakati wa Mtume na masahaba na matabiina ambao ni karne bora, hakuna kitu kama hiki kwamba watu wanakusanyika wakapiga maulidi kiduku si nani si nini, eti watu wanasherehekea maulidi ya Mtume. Hakuna kitu kama hicho, na wao wanafahamu hili, wajitia mnazo kusudi tu kujisahaulisha, lakini hili wanalifahamu wao kwamba ilikuwa halipo. Unaona, nakwambia eti maada anasema maulidi ni bid'a. Maulidi sio bid'a, sio mimi nilosema, mimi nanukuu tu basi, lakini walosema ni hao mabwana wakubwa ambao katika zama zao jambo hili lilikuwa halipo. Kuna kitabu kimesahau, ningekuja kukusomeeni hapa, nimesahau hapo ndani, kinasema walioanzilisha haya ni Mashia Alkaramita, maadui wa Uislamu, na lengo ni kuhakikisha wanauondoa ule Uislamu sahihi kwa Waislamu, ili wawaache watu wenye kudangana, kazi yao ni kucheza tu na kuimbaimba na kuyumbayumba na kukata mabega na miviuno na nini, basi kuchanganyikana mara nyingine wanawake na wanaume, mara hivi na vile, wanawake kupaza sauti zao, hali ya kuwa sauti zinaambiwa zihifadhiwe, wa hakadha. Unaona, wengine humo humo ndio wanapata vichochoro. Mtu akachukua mzigo wake huyo enda zake.
Hana mpango na dini shekhe, watu hawana mpango na dini. Kinachotafutwa si dini, ni dili. Watu wana madini yao. Tukutane siku gani sasa? Kwenye maulidi. Sisi tulikuwa huko tunafahamu bwana mambo yalivyo, tunafahamu vizuri tu. Kwa hiyo Waislamu tutawatanabaisha, zindukeni, msizunguliwe, msisumbuliwe, msipotezwe. Ni watu ambao hawataki kufuatilia mambo. Vitabu vimejaa tele, kwani hawataki kufuatilia? Wakajua hizi tafsiri wanazo. Idhan as-salaf la wala arafuhu wala bayanuhu lilumma, hawajalitambua hili wala hawajalibainisha kwa umma. Fa inna hadha yatadhaman annahum jahilu alhaqa fi hadha wa dallu anhu, na hii ni kuwanasibishia kwamba wao hawajaifahamu haki hii, wakaja kuifahamu wao. Wahtada ilayhi hadha almu'tarid, alafu wale hawajajua, akaja akaongoka yeye huyo mtu. Fakaifa idha kana ta'wilu yukhalifu ta'wilihim yunaqidu. Sasa vipi itakuwa hii tafsiri ni tafsiri ya sawa ikiwa inaenda tofauti na tafsiri ya hao wema waliotangulia? Kwa hiyo ni shubha ya mwisho Sheikh aliyoeleza, lakini shubha ziko nyingi sana, kaleta chache sana. Kuna dalili nyingi ambazo zinatumiwa kusimika haya mambo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Zote ni dalili hizi, lakini Sheikh kazi yake. Lakini akasema washubahu allati sanada ilaiha alqailuna bilihtifali bilmaulidi nabawi, shubha zilizokuja wanazozitegemea wenye kusema kwamba inajuzu kusherehekea maulidi ya Mtume, kathira, ni nyingi. Walaisa hadha majal hasriha, lakini hapa sijazungumza kwa lengo ya kuzitaja zote, hapana. Nimetoa mfano tu hizi tano, kwa hiyo nitakomea hapa. Unaona, kwa hiyo mimi nimeona pia na mimi nikomee hapa hapa. Nikija kuzungumza mambo mengine ya bid'aati na mambo ya kizushi na shubuhati ni katika vitabu vingine, sio kwenye hizi shubuha hizi tano. Hizi ndizo nilizodhamiria ilikuwa nizizungumze, unaona. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa watu wengi hawajui hili swala la idadi, hawajui bid'a ni nini. Unaona, watu hawajui bid'a ni nini, watu hawajui sunna ni nini. Kuna vitabu vingine ambavyo tutakuja kuendelea navyo ambavyo vinabainisha mambo ya bid'a na mambo ya sunna, ili watu waweze kuwa ni watu wa sunna wa kweli na waachane na mambo ya bid'a. Kwa unakuta watu wanajiombea wenyewe dua mbaya bila kujua. Ukisoma katika ile khutabu al-mimbaria, al-khutabu al-mimbaria ya ahli bid'a masufi, kule ndani kuna kipengele kinasema Allahumma ahlik al-kafarata wal-mubtada'ata wal-mushrikin, si ndio? Ewe Allah, waangamize makafiri na watu wa bid'a na washirikina. Watu wanaitikia amin. Sasa hawajui kumbe ile dua inawarudia wao wenyewe. Sasa kuliko yatokee hayo, afadhali tuwajulishe watu bid'a ni nini, sunna ni nini, ili waweze kutanabahi. Najikuta mtu anasema mimi ni sunni, lakini ukimwangalia kwenye hiyo sunna hayupo. Hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumerudi makwetu kwenye vijiji vyetu hivi tulivyozaliwa, lengo tuwafundishe watu dini sahihi aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na waachane na dini feki almuzawwar zilizoletwa ni Mashia Arrafida Alqaramita Alubaidiyun waliojiita Alfatimiyun. Umeelewana? Idhan naktafi bihadha alqadr. Sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa jazakumullahu khairan.